Tasnia wadau wa habari hapa ikisomeka ukurasa wa pili. Lissu afurahia rais mstaafu Mwinyi kumtembelea. Mbunge wa Singida Mashariki kwa tiketi ya Chadema Tundu Lissu amesema licha ya umri wa miaka 93 alionao rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi bado amediriki kufunga safari kwenda kumtembelea na kumpa pole. Lissu ambaye ni rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS alitoa kauli hiyo muda mfupi baada ya kutembelewa na mzee Mwinyi katika hospitali ya Nairobi nchini Kenya ambako anaendelea na matibabu. Lissu amelazwa hospitalini hapo tangu Septemba 7 anakotibiwa akiuguza majeraha ya kushambuliwa kwa risasi zaidi ya 30 akiwa nyumbani kwake mjini Dodoma akitokea kuhudhuria mkutano wa bunge. Madaktari walivyorudisha ubongo wa mtoto uliokuwa kwenye mfuko mkubwa, habari ikisomeka hapa ukurasa wa 3 kutoka jijini Dar es Salaam. Madaktari bingwa wa taasisi ya mifupa Muhimbili MOI wameeleza jinsi walivyotumia miezi miwili ya utafiti na saa 4 za operesheni kuokoa uhai wa mtoto aliyezaliwa huku ubongo ukiwa kwenye mfuko mkubwa nje ya kichwa. Lulu, lakini si jina lake halisi, mwenye umri wa miezi 4 alizaliwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro na baada ya siku 8 kuhamishiwa MOI kwa ajili ya matibabu zaidi. Upasuaji huo wa kwanza ulifanyika nchini uliwahusisha madaktari bingwa na umegharimu shilingi milioni 4 badala ya shilingi milioni 25 hadi 30 kama angefanyiwa nje ya nchi. Mama mzazi azungumza hapa, MOI watoa hofu wa Tanzania. Habari ikisomeka kurasa wa 3 ikisema madaktari walivyorudisha ubongo wa mtoto uliokuwa kwenye mfuko mkubwa. Anaonekana hapa kabla na baada ya upasuaji. Waathirika bomoa bomoa wapata ofa ya Christmas hapa ukurasa wa 3 pia. Ofisi ya mkoa ya wakala wa barabara TANROADS imeamua kusimamisha ubomoaji wa nyumba 1200 zilizopo eneo la kati ya Ubungo na Kimara kwa kipindi cha kuelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Nyumba hizo ni zile ambazo zimejengwa mita 91 kutoka barabara ya Morogoro, ikiwa ni mwendelezo wa awamu ya pili ya ubomoaji wa zaidi ya nyumba 1000 zilizokuwa ndani ya hifadhi hiyo ya barabara hiyo. Tayari nyumba zilizokuwa ndani ya mita 121.5 kati ya Kimara na Kiluvya zimeshabomolewa. Na Novemba 20 TANROADS ilitoa notisi ya siku 30 kwa wananchi wanaomiliki nyumba hizo kuzibomoa ama kuondoka kabla haijaanza kuzibomoa. Haya, ukurasa wa 6 hapa na 7, polisi wamwachia mwanafunzi UDSM. Mbunge wa serikali ya wanafunzi ya chuo kikuu cha Dar es Salaam Kumbusho Danson ameachiwa baada ya kuhojiwa na polisi kitendo cha makosa ya mtandao. Kumbusho alipelekwa kituo kikuu cha polisi jana akitokea Oysterbay alikokwenda kuripoti asubuhi akituhumiwa kusambaza picha za nyufa za mabweni ya chuo kikuu cha Dar es Salaam maarufu mabweni ya Magufuli. Ukurasa wa 8, tetemeko latokea tena Dodoma. Hadi jana mchana kulikuwa hakujaripotiwa madhara yoyote. Habari kusomeka kutoka mkoani Dodoma. Katika kurasa nyingine hapa, kurasa za ndani kabisa, habari za kimataifa, jinsi vigogo walivyopiga fedha mazishi ya Mandela. Hapa kurasa huo 32 tunaambiwa na ufisadi kutoka Johannesburg, Afrika ya Kusini. Hapo inasema ama kweli kufa kufaana, ndivyo anavyoweza kusema baada ya viongozi kadhaa wa serikali ya Afrika Kusini kuagizwa wachunguzwe zaidi kutokana na matumizi mabaya ya fedha za umma wakati wa mazishi ya rais wa kwanza mweusi Nelson Mandela. Mandela ambaye alifariki dunia Disemba 5 mwaka 2013 akiwa na miaka 95, alizikwa kijijini kwake Qunu katika mkoa wa Eastern Cape. Tume ya kupambana na rushwa nchini humo imebaini kuwa takribani dola milioni 22 za Kimarekani, zaidi ya shilingi bilioni 400 na Bilioni 47.6 ziliishia mifukoni mwa wajanja wachache wenye wadhifa za juu serikalini. Kurasa za nyuma hapa, habari za michezo. Zanzibar Heroes yaitumia salamu Kilimanjaro Stars. Michuano ya kombe la Challenge inaendelea nchini Kenya na inamalizika Disemba 17. Hii inatoka Machakos, Kenya, ikisema timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes imeweka katika mazingira magumu Tanzania bara, yani Kilimanjaro Stars, katika mchezo wao wa kesho mjini Machakos, Kenya, baada ya jana kuibandua Rwanda Amavubi mabao 3-1. Kilimanjaro Stars na Zanzibar Heroes zinazofahamiana kwa asilimia nyingi zinakuana kesho katika mchezo wa pili wa michuano hiyo unaotarajiwa kuchezwa kwenye uwanja wa Kenyatta mjini Machakos. Pambano la Zanzibar lilikuwaje? Ni hapa katika kurasa wa 36. Beki Stars kuikamua Manchester United ni habari ikisomeka ukurasa huu wa 34 hapa, ikiwa ni michezo kimataifa. Na liacha gazeti Mwananchi na likamata Mtanzania likisema Mwinyi atua kwa Lissu, ni habari ambayo tayari nimeshakusomea. Mtifuano wanaotajwa kuondoka Chadema. Wimbi la upinzani kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM linaonekana kutaka kukivuruga Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema baada ya wabunge wengine kutajwa kutaka kukihama. Baadhi ya viongozi na wanachama wa vyama vya CUF, Chadema na ACT Wazalendo wamehama na kujiunga na CCM huku wakisema kuwa wamevutiwa na sera za Rais Dr. John Magufuli. Hata hivyo, wimbi hilo linaonekana bado linanyemelea Chadema kutokana na kuwapo kwa taarifa za baadhi ya wabunge wake kutaka kuhama na kujiunga CCM. Wabunge ambao wanatajwa kuhama kukihama chama hicho ni na majimbo yao hapa kwenye mabano ni Saidi Kubenea wa Ubungo, John Mnyika wa Kibamba, James Ole Millya wa Simanjiro na Ruth Mollel wa viti maalum. Haya, habari kusomeka kurasa wa pili hapa akisema mtifuano unaotajwa kuondoka Chadema, Moi warudisha ubongo wa mtoto uliokuwa nje, ni habari ambayo tayari nimesha kusomea. Katika kurasa wa 4 na ukurasa wa 5, Dr. Ndungulile azindua ripoti idadi ya watu. Tanzania imetajwa kuwa na idadi kubwa ya watu milioni 52 katika Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC ambayo ina jumla ya watu milioni 170. Takwimu hizo zilizotolewa juzi jijini Dar es Salaam na naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Dr. Faustine Ndugulile wakati wa uzinduzi wa taarifa ya idadi ya watu duniani ya mwaka 2017 iliyoandaliwa na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia idadi ya watu UNFPA. Haya, wanaotajwa kufilisi benki ya Twiga wadaiwa kutesa. Na katika ukurasa huu huu hapa, Sumaye na Mbowe watinga mahakamani, bandari Dar es Salaam yaanza kupanuliwa. Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA imeanza kutekeleza mradi wa kuboresha bandari ya Dar es Salaam. Hatua hiyo inakwenda sambamba na upanuzi wa kina cha bandari ya Dar es Salaam kuruhusu meli kubwa za mizigo kutia nanga. Taarifa iliyotolewa na idara ya mawasiliano ya Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA jana ilieleza kuwa kwa sasa kazi ya kupima uimara wa udongo inaendelea kabla ya kujenga nguzo kwa ajili ya ujenzi wa gati na kuhudumia magari. Katika kurasa huu wa 8 hapana wa 9, waziri aagiza TANESCO ifungue matawi vijijini. Ni waziri wa nishati Dr. Medard Kalemani huyo. Walemavu waomba serikali iwasomeshe, habari kusomeka kutoka Bariadi. Sirro aendesha harambee ujenzi nyumba za polisi, habari kusomeka kutoka mkoani Morogoro. Katika kurasa nyingine hapa Kenya, kuzalisha nishati ya nyuklia mwaka 2027, habari kusomeka kutoka Nairobi. Na kurasa za nyuma habari za michezo, Zanzibar yaitumia salamu Kili Stars, Simba yaivuta Yanga kwenye mabadiliko.
Mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji uliofanywa na klabu ya Simba yanayoonekana kuitia presha Yanga ambao imeitisha ghafla kikao cha kamati ya utendaji kitakachofanyika Disemba 13 mwaka huu. Katika kikao hicho, suala la mabadiliko linatarajiwa kuwa ajenda kuu kwa kujadili mfumo mpya wa njia ya hisa na kuachana na mfumo wa sasa wa wanachama wa kutumia kadi. Liver wapangiwa Everton kombe la FA. Hapatoshi ligi ya mabingwa Ulaya leo hii ni katika ukurasa huu huu wa 30 hapa. Mabingwa tetezi wa ligi kuu ya mabingwa Ulaya Real Madrid leo watakuwa kwenye uwanja wa nyumbani wa Santiago Bernabeu na kuwakaribisha wapinzani wao wa Borussia Dortmund kwenye michuano hiyo. Na nikiliacha gazeti Mtanzania hapana likamata Uhuru likisema serikali yatema cheche bidhaa feki. Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji imesema Tanzania si jalala na haitakubali kuona inakuwa soko la bidhaa bandia kwa gharama ya uhai na maisha ya watu wake. Imesema haitasita kuchukulia hatua kali mwekezaji atakayekiuka sheria, taratibu zilizopo kwa ajili ya kudhibiti ushindani biashara, kwa sababu mahali pasipo na ushindani wa haki, bidhaa zake hazina viwango na bei yake huwaumiza walaji. Kurasa nyingine hapa, Palestina matumaini kibao kupata uhuru, habari kusomeka kurasa wa 3. Maandalizi ya uhuru yakamilika hapa. Rais Dr. John Magufuli anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika siku ya maadhimisho ya miaka 56 ya uhuru itakayofanyika kitaifa mkoani Dodoma. Tayari maandalizi yamekamilika. Mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Beniliti Mahenge alitoa taarifa hiyo jana alipozungumza na waandishi wa habari. Mahenge alisema katika siku hiyo ya sherehe kutakuwa na maonyesho mbalimbali ikiwamo kikosi cha makomando wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Rais Mugabe atengwa ni habari kusomeka kutoka Zimbabwe. Somalia kubali yaishe ni habari za kimataifa na Afrika, ukurasa huu wa 7 hapa gazeti Uhuru. Na katika kurasa za nyuma hapa habari za michezo, Yanga yafuata nyayo za Simba, serikali ya mjaza Ibrahim Class milioni 18. Serikali kupitia waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe imemjaza bondia Ibrahimu Mgendela maarufu kama Ibrahim Class shilingi milioni 18 kama motisha ya kufanya vyema katika pambano lake dhidi ya Kosi Sibia wa Afrika ya Kusini. Leo ni leo, ligi ya mabingwa huko Ulaya, Zanzibar kidedea challenge ni habari ambazo tayari umezipata. Fabregas ahofia kubaki Chelsea. Na liacha gazeti Uhuru na maliza na Dimba likisema Juuko mikononi mwa Yanga. Furaha inayoendelea kwa mashabiki wa Simba ya kuingia kwenye mfumo mpya wa mabadiliko inaweza ikakatika ghafla watakapopata taarifa hizi kwamba Yanga wamewazunguka mlango wa nyuma na kumuingiza kwenye mikono yao beki kisiki Mganda Juuko Murshid. Taarifa za kina ambazo Dimba Jumatano imepenyezewa zinadai kuwa kiungo huyo mmoja alikwenda Uganda akazungumza na beki huyo, mazungumzo ambayo yanatajwa kwenda vizuri kwa 70%. Haya, Simba ya Mo itapendeza hapa ukurasa wa pili. Kama Simba mpya chini ya mwekezaji wao Mohamed Dewji Mo itafuata masharti mapya yaliyowekwa na serikali, bila shaka itapendeza zaidi kuelekea kwenye mafanikio wanayoyataka ndani na nje ya nchi. Awali ilitajwa kwamba Mo amechukua hisa 51% na huko Simba ikibaki na hisa 49%, lakini serikali ilijitokeza na kusema kwa mujibu wa kanuni mwekezaji amechukua hisa 49% na klabu inabaki na hisa 51%. Hiyo ni sheria. Haya, moja ya michezo kimataifa inasema wametangulia Manchester United na Chelsea za tinga 16 bora UEFA, Atletico waifuata Arsenal Europa League. Timu mbili kutoka ligi kuu England, Manchester United na Chelsea jana Zilifanikiwa kutangulia hatua inayofuata ya 16 bora ligi ya mabingwa Ulaya, na huku Atletico Madrid ikitupwa nje ya michuano hiyo na kuangukia Europa League. Man U ilijihakikishia kucheza hatua hiyo ya mtoano baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya CSKA Moscow kwenye mchezo uliopigwa katika dimba la Old Trafford. Na hii ni ya mwisho kabisa msikilizaji katika kukuchambulia magazeti ya asubuhi ya leo. Kumbuka nilikuwa na Mtanzania hapa Fikra ya Kinifu, nilikuwa na Mwananchi Tanzania kioo cha jamii, nilikuwa na Uhuru ukweli daima, pamoja na Dimba kwa ajili ya